Na tunakaribishana tena katika mwendelezo wa masomo yetu ndani ya YouTube. Kama ni mgeni na ndio mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yangu ya Kapilima Wizard, basi naomba uweze kusubscribe hapo, kukomenti, kulike na kushare. Kuna maandishi mekundu hapo yameandikwa subscribe, basi bonyeza hapo, itakuja kengele. Bonyeza hapo moja kwa moja utakuwa umejiunga nasi kwa ajili ya kuweza kupata yale ambayo tunakuwa tunaelekeza na kuyafunza. Kumbuka mimi ni Dr. Kapilima ambaye nahusika na tiba ya asili Tanzania. Ninapatikana Dar es Salaam, Gongo la Mboto, mwisho wa lami, Tanzania. Lakini wale wa nje ya nchi ninapatikana Tanzania, Dar es Salaam, Gongo la Mboto, mwisho wa lami. Kwa wale wa mikoani ninapatikana Gongo la Mboto, mwisho wa lami. Na kama unakuwa na shida yoyote ya kuweza kuonana na mimi au kuongea na mimi, basi nitafute kwa 0653868559, 0653868559 au 0763220257, 0763220257 na 0682750470, 0682750470. Moja kwa moja utakuwa umeweza kupata au kunipata katika namba hizo. Pia WhatsApp utanitafuta kwa namba hizo. Pia Facebook utanitafuta kama Khalid Kapilima, siri ya mitishamba na maarifa yangu. Ukifollow hiyo basi moja kwa moja utanipata mimi Khalid Kapilima. Lakini pia Instagram utanifollow kama Kapilima Wizard, lakini pia Khalid Kapilima na Dr. Kapilima, basi moja kwa moja itakuwa umenipata. Karibuni katika mwendelezo wa masomo yetu, na leo hii kama mnavyoona hiki ni kifuu, kifuu cha nazi hii tunayofahamu. Kifuu kina ajabu na kina mambo mengi sana tena sana sana. Kifuu unaweza ukatengeneza uchawi, kifuu unaweza ukatengeneza dawa, kifuu unaweza ukatengeneza kitu chochote unachokitaka wewe. Na leo hii nitafundisha jinsi ya kumfunga mtu mdomo kwa kutumia kifuu, jinsi ya kumfunga mtu kidomo kwa kutumia kifuu, kumfunga mtu kidomo kwa kutumia kifuu. Kifuu ni kitu kinachotokana na nazi, na pale inapopasuliwa nazi iliyokomaa ikakunwa ile kilichokuwa ndani na kikatupwa kinyewe ni kifuu. Sasa hii ni dawa nyingi sana. Ukichoma kifuu kinyewe ni dawa ya sumu, ukinywa dawa ya vidonda vya tumbo ukinywa. Lakini kifuu kinyewe ukichoma majivu yake, ukichanjia katika mwili ni dawa ya kuondoa ganzi katika mwili. Kifuu hichi. Kwa hiyo kina kazi nyingi sana, kina kazi nyingi sana. Pia ni kinga kubwa sana, yani nikikutengeneza kinga kwa kupitia kifuu hakuna mchawi ambaye atakayekuona we katika dunia hii. Sasa leo nafundisha jinsi ya kumfunga mdomo mtu ambaye anakuwa na mdomo mwingi, awe mwanamke au mwanamume, ndugu au mahakamani, kesi, bosi na kadhalika. Unatafuta kifuu cha nazi mdondo ambaye nazi imeanguka yenyewe, unaifua ile, unaipasua kati kwa kati, unatoa nazi ya ndani ile, unaacha kifuu kinyewe, unakikwangua vizuri ndani mpaka kiweze kuandikwa. Basi unachukua majina yake yule mtu unaandika mule ndani. Unaandika mule ndani, kama ni watatu unaandika hivyo hivyo. Unakwenda unachukua dawa inayoitwa mlangamia unaiweka mule ndani. Unakwenda kuchukua dawa inaitwa funga kalomo unaiweka mule ndani. Unakwenda kuchukua dawa inaitwa mviza ndimu unakwenda kuiweka mule ndani. Unakwenda kuchukua dawa inayoitwa mfungafunga unaiweka mule ndani. Unakwenda kuchukua mkaa ambao umezimwa na maji unaweka mule ndani, au mkaa ule wa jalalani unaweka humo ndani. Unachukua kile kifuu kingine unaanza kuimbilizia fulani bin fulani, kama ninakifunga hichi kifuu basi na wewe ninafunga mdomo wako kuanzia leo mpaka milele, usiweze kuongea chochote juu yangu mimi, usiweze kusema mabaya juu yangu mimi. Baada ya hapo unakifunika, unatafuta nguo nyeusi unakifunga. Ukishakifunga tayari unakwenda sasa sehemu tatu, iwe kaburini, iwe jalalani au kwenye mti mkubwa, unakifunika. Unakwenda pale, kama ni kaburini basi nenda masaa ya usiku ili watu wasikuone.
Chimba pale, sema wewe maiti umenyamazishwa, uongei, usemi chochote na uyaoni ya dunia, na mimi ndio namnyamazisha fulani bin fulani, asiongee na wala asiseme chochote cha duniani kuhusu mimi. Unafukia pale, unaondoka. Kama ni kwenye mti, unasema we mti uongei wala uzungumzi, unaona tu yanayotendeka, basi na mimi ninamfunga fulani bin fulani. Ukienda jalalani, unaenda kusema hivyo hivyo, jalala wewe unapokea uchafu, basi ndivyo unavyomfunga huyu mtu asiweze kuzungumza, asiweze kuongea chochote. Unafukia baadhi ya sehemu hizo tatu kama unapata. Hii ni dawa au njia ya kumtumia kumfunga mtu. Ni Dr. Kapilima katika utafiti wa tiba asilia, ni mganga wa tiba asili Tanzania. Ndugu zangu, kama ni mgeni basi naomba uweze kusubscribe hapo kunitia moyo, kunipa nguvu. Pia unaweza kulike, kucomment na kushare kwenye magrupu mbalimbali kwa marafiki waweze kujifunza. Lakini kama unaandamwa na kesi, umedhulumiwa, una maradhi yaliyoshindikana, una matatizo mbalimbali yanayokusibu ndani ya mwili na nje ya mwili, basi njoo kwa Dr. Kapilima, utaweza kupata msaada huo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini pia kumbuka kabisa, sisi kazi yetu ni kutoa masomo. Pia kama unataka kujiunga katika grupu letu la WhatsApp ambalo ni la kulipia, basi utatuma ujumbe na shilingi 5,000 yako ya kulipia. Baada ya hapo, kila mwezi utakuwa unachangia shilingi 3,000 kwa ajili ya kuendesha grupu. Hili tunakuwa tunaweka tiba zetu wazi na maswali masaa yote unakaribishwa. Kwa wale wa mikoani kama unahitaji dawa utaweza kutumiwa. Uliokuwa nje ya nchi kama unahitaji dawa unaweza kutumiwa. Uliokopo Dar es Salaam basi unaweza kufika ofisini kwetu kwa tiba zaidi. Kwa tiba zaidi. Kwa tiba zaidi fika ofisini kwetu. Kwa maana ili upajue sisi hatupo kwenye utapeli, sisi hatupo kwa ajili ya kudhulumu watu, tupo kwa ajili ya kusaidia watu. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana. Mungu awabariki, Mungu awape nguvu. Amin.